Mtazamaji, katika kipindi Siasa za Kanda, wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima. Tanzania kuna mikimbio ya uchaguzi ambao utafanyika baadaye mwezi wa Oktoba mwaka huu. Vile vile Kenya kumekuwa na shughuli za hapa na pale, mikutano ya hapa na pale ya siasa. Hali kadhalika maeneo ya Uganda vile vile kuna watu wanaendeleza siasa za chini kwa chini. Muhimu ni kwamba mwaka huu uchaguzi Tanzania, mwaka ujao Uganda, mwaka 2022 basi Kenya vile vile watakuwa wanaingia katika uchaguzi. Je, vyama vya upinzani vinafanyaje wakati huu? Vimejitayarisha vipi katika uchaguzi? Leo ndio itakuwa mada yetu, tunajadili kuhusu vyama vya upinzani barani Afrika na majukumu yao na namna vinakabiliana na serikali. Katika studio za Nairobi tutakuwa na ndugu Joseph Kioko, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali namna gani Kioko?
Nashukuru sana Nabiswa.
Naam, vile vile kule Tanzania tunaye ndugu Said Kubenea, huyu ni mbunge wa Ubungo. Alikuwa mbunge wa Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini jana naambiwa amehamia ACT Wazalendo. Hali namna gani? Habari za Dar es Salaam?
Dar es Salaam mzuri, tunaendelea vizuri kabisa.
Naam, baadaye tutakuwa na mbunge Kanya kutoka Tororo, Uganda. Huyu vile vile ni mbunge wa upinzani. Kwa hiyo tunaanza na hapa Nairobi. Bwana Kioko, wewe ni mchambuzi wa masuala ya siasa, ningependa kujua hivi vyama vya siasa hususan vya upinzani vinaweza kutatiza serikali ama vinaweza kufanya mipango wakati mwingine viangushe serikali ama chama tawala?
Kwanza nashukuru Bwana Nabiswa kwa kutupa nafasi hii tena kuja kuongea maswala nyeti katika vyama vyetu vya kisiasa. Kwa jua ni muhimu tuelewe kwamba chama chochote cha siasa kikitengezwa, nia na ile objective kubwa ya chama cha kisiasa ni kwamba ile wazungu wanaitwa capturing state power.
Naam.
Chama, watu hawakuji kuingiunga chama kwa vile ni mkutano wa harusi ama ni kongamano la watu wanataka kutengeza harusi. Huwa ni watu wanakuja pamoja na nia moja kubwa tu, kutengeza serikali ijayo. Ndio maana tukienda uchaguzi kwa uchaguzi tunachagua chama tofauti na tofauti, kimoja kinashinda kinakuwa chama tawala, kile kinachoshindwa kinaenda kukaa katika ile opposition benches, kinakuwa chama cha upinzani.
Naam.
Na hapo ndio demokrasia inakuzwa. Unapata kile chama cha upinzani kinaweka checks and balances katika ile chama ambacho kiko katika serikali.
Naam.
Lakini hapa Kenya kuna huu mfumo kwamba tunapiga kura, anayoshindwa tunajua kile inafanyika, anaenda anachukua viti ama benefits katika nyadhifa za upinzani, alafu baada ya muda unasikia kuna kitu kinaitwa handshake. Sasa handshake ikifanyika ndiyo inaleta amani, lakini unakuta huyu mtu amekubaliana kuungana na serikali, wafanye kazi pamoja na serikali, lakini ile hali bado anashikilia nyadhifa za chama za upinzani.
Naam.
Sasa ukishakubaliana na serikali kufanya biashara na serikali, ile wanaita cooperation, political cooperation, unafaa pia uachilie upande huu, usiwe nduma kuwili. Asubuhi wewe ni ndege, usiku wewe ni bata. Ushaona? Hii mambo lazima yaangaliwe vizuri katika vyama vyetu vya kisiasa.
Naam. Naam, ndugu Kubenea, kwanza pole kwa msiba. Umekuwa leo umeniambia umetokea mahali manake ulikuwa na msiba. Pole sana kwa hilo. Lakini nataka kujua hali namna gani ya siasa Tanzania hususan kwa vyama vya upinzani. Na wewe umekuwa Chadema, tulikuwa tunajua Chadema ndio upinzani haswa. Lakini jana nimepata ripoti kwamba umetoka Chadema umejiunga na ACT Wazalendo. Ni kweli kwanza hilo ama ni watu wanasema sema tu?
Ni kweli kwamba kwanza nashukuru, asante sana kwa pole ulionipa ya msiba, lakini la pili ni kweli kwamba jana nimetimiza maisha yangu katika chama changu cha zamani, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimeondoka na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo kutokana na sababu mbalimbali ambazo nimeshazieleza sana huko nyuma, lakini ni tofauti zetu za kiitikadi na misuguano ya ndani ambayo imenifanya mimi niamini kwamba safari yangu katika hicho chama imefika mwisho.
Kwa hiyo nimetafuta mlango mwingine wa kisiasa ili niendelee kutimiza yale malengo ambayo nilikuwa nataka kuyafanya kupitia Chadema. Sasa naweza kuyafanya kwenye chama kingine cha upinzani nchini Tanzania.
Nataka kufahamu manake ndio mchakato umeanza, upinzani unatafuta mgombea urais na kadhalika, na huko ACT Wazalendo nimeona yule aliyekuwa waziri wa mambo ya nje zamani wakati wa Kikwete, Bernard Membe, amechukuliwa wakati huu. Lakini unafikiria upinzani wakati huu Tanzania utakuwa imara kama wakati ule mwingine uliopita mkawa na ule muungano wa Ukawa kupambana na CCM wakati huo?
Kwanza niseme kwamba lolote linawezekana katika siasa, lakini shida iliyopo ni kwamba kwa muda wa zaidi ya miaka 4 vyama vya upinzani Tanzania vilizuiwa kufanya shughuli zake za kisiasa, vilizuiwa kukutana na wananchi, vilizuiwa kufanya mikutano ya hadhara, vilizuiwa kutoa elimu ya uraia, vilizuiwa kufanya makongamano, warsha na vitu kama hivyo. Sasa kupima kwamba vinaweza au haviwezi ni muda sio rafiki sana kwa sasa. Nafikiri tuvipe muda, na ukumbuke Paul kwamba hata katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ni nyakati kama hizi ambazo aliyekuwa waziri mkuu wa wakati huo, wakati wa utawala wa Mheshimiwa Kikwete, waziri mkuu wa kwanza wa serikali ya Kikwete Bwana Edward Lowassa ndio alijiondoa CCM na kujiunga na upinzani, na hali iliyokuwa ya kisiasa ilikuwa ni kubwa zaidi. Lakini ukiangalia mazingira ya wakati ule ya shida za wananchi, uhuru wa wananchi wa kufanya maamuzi, sasa hivi kilio hicho kimekuwa kikubwa zaidi, kwa sababu Tanzania ni moja ya nchi za Afrika zinazotuhumiwa katika ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, zinazotajwa katika ukiukwaji mkubwa wa sheria, zinazotajwa kukiuka misingi iliyowekwa na muasisi wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa katika mazingira hayo, kama vyama vya upinzani Tanzania vitaungana na kuweza kusimamisha mgombea mmoja wa urais kutokana na shida zilizopo za wananchi, hali ya uchumi ya wananchi, kipato cha wananchi kimeshuka, uchumi wetu umedolola, utawala wa bora umedolola, vyombo vya habari vimefungiwa, iko sababu ya dhati kabisa naamini ya wananchi kuacha kuchagua chama kilichoko madarakani na kuchagua vyama vya upinzani. Shida inayokuja ni kwamba vyama vya upinzani navyo vimeparaganyika. Sasa ni wakati huu ambao vinajaribu kujiweka pamoja na kutafuta mgombea mmoja wa urais ambaye pengine akipatikana kwa maelewano na majadiliano na mwafaka pamoja, naamini kwamba upinzani hata kama ukishindwa kuchukua nchi, lakini utafanya vizuri sana katika uchaguzi huu, pengine hata kuliko uchaguzi wa mwaka 2015.
Naam, asante sana Bwana Kioko. Umemsikia amesema kwamba kidogo upinzani ni kama ulikuwa umeparaganyika kiasi kwa sababu umekuwa na nyimo haki ya kufanya vitu vya hapa na pale. Wewe na unaichukuliaje hali Kenya? Maanake wakati ule kulikuwa na muungano wa NASA, vyama vingi vya upinzani vikaja pamoja, lakini pia haikuwa rahisi kuiondoa serikali moja kwa moja. Sijui unasemaje?
Unajua demokrasia ya Kenya na demokrasia ya Tanzania na Uganda iko na tofauti sana. Ukiangalia jinsi ya vile vyama vyetu vimetengezwa, mimi naamini sana kwamba vyama vya kisiasa Tanzania viko sana katika msingi wa sera, lakini hizi zetu za Kenya ni personality driven, ni mtu, ni chama cha ODM tunajua mwenyewe ni nani, chama cha NASA tunajua, ANC tunajua chama cha ANC mwenyewe ni nani, chama cha Wiper tunajua mwenyewe ni nani. Kwa hivyo hii yetu ni personality na tribal driven, ukabila uko juu sana katika hivi vyama vyetu. Kwa hivyo tukikaribia wakati wa siasa, kile huwa kinafanyika Kenya ambacho ni tofauti sana na TZ ni kwamba hawa mababe wa hivi vyama wanakaa chini, wanasema mimi kwa vile kabila yangu katika sensa zilizofanywa tuko wengi kiasi hii, hii kabila nyingine kwa vile wako wengi kiasi, wacheni tuje pamoja tuungane kwa ajili ya nguvu ya kabila zetu.
Hiyo ni tofauti na kuja pamoja kuungana kwa ajili ya sera ambazo zinaweza saidia mwananchi ambayo yuko uko chini kwa ground. Hiyo ndio tofauti kubwa. Sasa hata unaona mwaka wa 2013 kulikuwa na, ilikuwa Jubilee, ilikuwa TNA, URP na ile muungano wa ODM na Wiper. ANC ilikuwa iko kando. Ukiangalia mwaka wa 2017 tukuja kupiga kura, kukatengezwa tena muungano wa NASA na kukakuwa na Jubilee sasa. Maanake kile chama cha URP na TNA wakaungana pamoja wakawa Jubilee. Ukirudi nyuma pia uangalie mwaka wa 2007 kulikuwa na chama cha PNU ambacho kilikuja tu dakika ya mwisho, Party of National Unity, kikaleta hivi vyama vingine vyote ndio wamchague mheshimiwa mstaafu Rais Mwai Kibaki. Ukirudi tena 2002 vyama viliungana vikatoka KANU, DP ile chama cha Bi Charity Ngilu, NPK chama cha marehemu Kijana Wamalwa, Ford Kenya, vikakuja pamoja vikatengeza NAK na LDP. Sasa hii miungano yetu sana sana ni hiyo, mababu wa kikabila wanakuja pamoja wanasema leo hatutaki mtu fulani, tunataka mtu huyu. Si muungano wa sera. Na hapo ndio kuna tofauti. Maana tukishapiga kura tukimaliza, unakuta watu wanaweza rudi nyuma tena, ukakuta wale walikuwa wanapigana vita vikali. Kwa mfano, ukiangalia Mheshimiwa Uhuru, rais wetu wa Kenya, na Mheshimiwa Raila Odinga, ile kampeni iliyopigwa mwaka wa 2017, ule uhasama ulikuwa hapo. Alafu utasikia baada ya mwaka mmoja wanashikana mkono, wanafanya handshake, wanasema hii ni kuleta amani na kudumisha. Si handshake ya sera, lakini ni hao watu wawili wameungana ndio waendelee na yale mambo ambayo wanataka kuyafanya. Hapo ndio kuna shida kubwa. Kama ingekuwa kampeni za sera, mimi naamini leo hii watu wangekuwa wanakaa chini wanasema sisi tumeungana ndio tupigane na ufisadi. Na ufisadi haujui kabila, haujui mtoto, haujui pale umetoka, haujui uhusiano. Tupigane na ufisadi kama vile upo. Na mimi naamini kama Wakenya tungekuwa tunafaidika sana. Ndio watu wengine wanasema handshake imeleta amani, lakini saa nyingine kunyamaza si amani, ni kutulia tu.
Bwana Kubenea, ningependa kujua kuhusiana na hili swala la sera. Wakati mnafanyaje kwa mfano kama upinzani kwamba hata mkiwa na mashindano makali aje ya uchaguzi, ikifika baada ya uchaguzi mkishinda ama mshindwe, bado nchi inasalia kuwa moja na siasa zinaendelea kuwa zile za kuheshimiana?
Huko nyuma sisi tulikuwa tunatengeneza sera na tunakuwa na irani ya uchaguzi kwa ajili ya vyama vyetu vinavyoshirikiana, na hata kule bungeni tunapewa nafasi wabunge wa upinzani au kambi rasmi ya upinzani bungeni kuwasilisha bajeti mbadala. Sasa katika ile sera ya ambayo tunakuwa nazo na tunaweza kusema kwa mfano, sisi tukishinda uchaguzi tutafanya suala la elimu kuanzia shule za msingi, sekondari, elimu mpaka elimu ya juu kwamba itakuwa bure. Na hiyo ilifanyika nchini Tanzania mwaka 2010. Aliyekuwa mgombea wa CCM Mheshimiwa Jakaya Kikwete akasema nchi hii ni maskini kabisa, haiwezi kuwa na elimu ikawa bure. Lakini baada ya miaka mitatu mbele wakabadilisha, wakasema elimu ya Tanzania itakuwa bure. Kwa hiyo ni kwamba sisi tunatoa sera mbadala kwamba kama serikali iliyopo sasa kwa mfano inasema itajenga viwanda, sisi tunasema sio viwanda vidogo vidogo, sisi tutajenga viwanda vikubwa ambavyo vitatoa ajira kwa watu 50,000, watu 200,000, watu 300,000, watu milioni 1, watu milioni 2. Kwa hiyo tunashindanisha sera kati za wao na zetu, na zetu mara nyingi huwa zinaonekana ni zile ambazo zinatetea zaidi maslahi ya wanyonge. Kwa hiyo na tukienda bungeni kwa mfano, tunasema serikali ikisema yenyewe inaweza ikapandisha bei ya mafuta, sisi tunasema ukipandisha bei ya mafuta, diesel, petroli na mafuta taa, unaenda kuumiza uchumi wa wananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo badala yake tunataka serikali ifute kodi katika mafuta yanayotumika katika migodi ya madini ambayo serikali inaipa exemption ya kodi kwa muda wa miaka 5, 15 au 20. Kwa hiyo sisi tunasema ile misamaha ya kodi ambayo serikali imetoa kwa makampuni ya uchimbaji wa madini, sisi tunasema tutaifuta badala ya kupandisha bei ya mafuta taa, bei ya petroli na bei ya dizeli ambayo yataenda kuharibu uchumi, kwa maana ya kwamba usafirishaji sekta mzima usafirishaji itaathirika, sekta mzima ya utalii itaathirika, sekta mzima ya uchimbaji itaathirika. Kwa hiyo tunachorudi sisi tunasema tunakuwa na kitu mbadala. Kama nyinyi mnasema mtachimba mabwawa ya umeme wa maji, sisi tunasema tutakwenda kutumia makaa ya mawe ya Mchuchuma na chuma cha Liganga ambacho hakina athari na mazingira. Wakati hili bwawa la maji la maporomoko ya maji linaenda kuharibu mazingira yetu. Kwa hiyo tunashindanisha hizo sera na tunapigania hapo kwenye sera. Wakati mmoja unaturuhusu tunamaliza uchaguzi na taifa linarudi kuwa moja, kwa sababu ya wakati wote wa uchaguzi huwa tunajiepusha sana na kunadi sera au kujitambulisha kwa ukabila wetu, kwa dini zetu na kwa eneo ambalo mgombea analotoka.
Naam, kuna hili swala, mimi nakumbuka wewe zamani kukujua ulikuwa mchambuzi wa masuala ya siasa na mwandishi wa habari mahiri sana, lakini kuna kitu nataka kwa tathmini yako, manake saizi uko upinzani na unapoangalia serikali saizi CCM imemteua John Pombe Magufuli kuwa kugombea urais, alafu kule Zanzibar wamemchukua yule Mwinyi, mtoto wa ule rais wa pili ambaye vile vile ni mtu maarufu sana kwa kugombea urais kule Zanzibar. Huoni hawa kama ni watu wazito sana? Nyinyi upinzani mtapata tabu labda kupenya katika hizo ngome za Zanzibar na Tanzania bara wakati wa uchaguzi?
Labda niseme Zanzibar kwa miaka yote tokea uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi mwaka 1995 upinzani kwa maneno yanayosemwa haujawahi kushindwa uchaguzi. Na katika uchaguzi wa kwanza wa mwaka 1995 chama cha wananchi CUF kiliweza kupata viti vya kutosha kwenye baraza la wawakilishi, na Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa rekodi zao wenyewe kiliwahi kutamka hadharani kwamba hakikubaliani na matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais na wawakilishi na madiwani uliofanyika Zanzibar, ukimnukuu aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM Ali Mohamed kwamba uchaguzi huo sio huru na haki. Na uchaguzi uliopita wa mwaka 2015 mlisikia kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jecha alifuta uchaguzi wote na matokeo yake. Hii inadhihirisha kwamba vyama hasa chama cha wananchi CUF na mgombea wake Maalim Seif Sharif Hamad hajawahi kushindwa uchaguzi wa Zanzibar. Sasa kumpeleka Hussein Mwinyi Zanzibar haimaanishi kwamba ni mtu maarufu. Hussein Mwinyi hana umaarufu wowote unaomzidi Maalim Seif. Hajawahi kushika nafasi yoyote ya juu ya uongozi katika serikali ukiacha kuwa waziri. Zaidi ya Maalim Seif ambaye amewahi kuwa waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, amekuwa makamu wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, amekuwa waziri wa elimu katika serikali ya Zanzibar, amefanya mambo makubwa kabisa ambayo wananchi wa Zanzibar wa leo wanajua nini ambacho Maalim Seif aliwafanyia. Sasa kitu kikubwa kabisa kwamba kama Seif au kama uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 aliyekuwa rais Dr. Ali Mohamed Shein inasemekana alishindwa ule uchaguzi. Sembuse aliyekuwa waziri tena kwenye serikali ya muungano, sio serikali ya Zanzibar, anawezaje kuwa mtu maarufu Zanzibar kuliko Mzanzibari Maalim Seif ambaye anaishi Zanzibar na anafanya shughuli za kisiasa za kila siku akiwa Zanzibar?
Naam, tutarudi.
Kwa upande wa Dr. Magufuli,
Malizia.
Niseme ni kwamba ni kweli kwamba kuna mambo ambayo serikali yake imeyafanya ambayo yalikuwa hayajafanyika katika serikali zilizopita, na amekuwa na uthubutu, ujasiri wa kuthubutu kufanya vitu vingi ambavyo wengine walikuwa wanahofia kuvifanya, kama kufufua shirika la ndege la taifa, kujenga reli ya kisasa. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba maisha ya wananchi wa kawaida bado yako duni sana, na wananchi, mifuko ya wananchi imekauka. Kwa hiyo itategemea vyama vyetu vya upinzani vimeweza namna gani kujenga hoja za kushawishi wananchi wa kawaida kabisa, ambao ndio wapiga kura walio wengi na ndio walioathirika na mfumo wa serikali kuwa ni kila kitu, kwamba sasa hivi kwenye serikali hata zabuni zinafanywa na JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, zinafanywa na kazi zinafanywa na majeshi badala ya makampuni binafsi, ambayo ndio sera ya nchi kufufua uchumi wa wananchi wa kawaida kupitia sekta binafsi.
Naam, asante sana. Kioko, unasemaje kuhusiana na alivyosema? Na nataka pia kujadili swala hili. Mara nyingi vyama vya upinzani Afrika kabla uchaguzi huwa vinalalamika kwamba vitapata nafasi sawa ya kukabiliana na pengine serikali, kwa sababu serikali ina polisi inasimamia maeneo tofauti tofauti. Unasemaje?
Ukweli wa mambo, kuwa katika upinzani kama hujajitolea ni wito kuwa katika upinzani. Maanake kama una roho dhaifu utachoka. Haya mambo ya kuwa upinzani si rahisi, si rahisi sana. Kwa hivyo ni kweli ukisikia vyama, manake tukija kuitoa KANU mwaka wa 2002 kushindana na KANU wakati huo, vyama vya kisiasa vilikuwa vimeona vinatishiwa sana na serikali. Ukikuja wakati huu, kwa vile tulipitisha katiba mpya na tukasema jeshi litolewe katika siasa, na ambao jeshi letu halija kuwa polisi, Inspector General wa polisi ateuliwe wazi na awe anaweza kusimama independently na achunge nchi vizuri bila kupendelea ni upande gani, kama ni serikali ama ni nini. Tukatengeza katika katiba pia ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa, ndio pia vyama vyote vikuwe regulated na sheria ya nchi, isiwe kama chama ni cha mtu binafsi. Ndio tukuze demokrasia ndani ya vyama. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yamefanyika kukuza demokrasia na kukuza vyama vyetu vya upinzani, lakini lazima uwe na huo wito.
Naam.
Kupigana na serikali si kitu rahisi, manake Mheshimiwa Rais akisimama mahali akiongea, mara nyingi maafisa wa serikali wanaichukulia kile ametamka kama sheria. Kwa hivyo inataka ujasiri sana mtu aende asimame ambaye Mheshimiwa Rais, hapo umekosea, hapo umetudhulumu sisi kama wananchi, hapo umekosea. Hayo mambo yanataka wito na ujasiri mkuu kuwa katika upinzani.
Na kuna hili swala, kwa mfano kumekuwa na uchaguzi kule Malawi na upinzani ukashinda serikali na vile vile Liberia wakati George Weah alishinda mgombea wa serikali ambaye alikuwa anaungwa mkono na aliyekuwa rais Ellen Johnson Sirleaf. Unasemaje? Manake hawa waliondokea upinzani na wakaja wakashinda.
Unajua, lazima pia uangalie ile inaitwa operating, mazingira ya siasa wakati huo yalikuwaje. Kwanza, vyama vyote vya upinzani vilikuja pamoja vikasema tusigawanye kura yetu.
Naam.
Maanake kila wakati ukiangalia ile kura inaenda kwa serikali ama chama tawala, na ukiangalia ile kura inaenda kwa vyama vile vingi vya upinzani, unakuta ukifanya summation ukiada pa hii kura ya opposition ni mingi kuliko ile kura ya chama tawala.
Naam. Naam.
Sasa ukiangalia huku vyama vyote vya siasa vya upinzani vilikuja pamoja vikamchukua George Weah awe yeye ndio unifying candidate wa hivi vyama. Ukiangalia Malawi pia hivi vyama vyote vilikuja pamoja vikasema kushindana na Mutharika, kama tumesambaratika vile tumesambaratika tutashindwa. Wacheni tuje pamoja tuchukue.
Naam.
Hiyo ndio sehemu ya kwanza, vyama vya upinzani vyote vije pamoja ndio vikubaliane ni jinsi gani watashindana na yule candidate wa chama tawala.
Naam.
Pili, kuna responsibility ambayo inachezwa na tume huru ya kura.
Naam.
Kama referee anaogopa mmoja wao wa wale wapinzani ama mmoja wao katika hivi vyama vinagombea viti, utapata akiegemea upande wa serikali. Kwa hivyo ni muhimu tume ya kusimamia uchaguzi iwe huru na wanasiasa wote ama vyama vyote vya siasa viwe na nafasi ya kuteua wale ambao watasimamia kura hiyo. Tatu ni uwazi ama independence katika mahakama, koti zetu. Hiyo lazima iwe, maanake Chief Justice wa Malawi ndio alivunja kura ile ya kwanza ambayo ilipigwa vibaya na akasema iregelewe. Hata kwetu Kenya 2017 Chief Justice Maraga ndio alisema kura ya kwanza haikuwa nzuri, wacheni turegelee. Kwa hivyo kuna role inachezwa na koti ya mahakama. Ya nne ni media. Ukigandamiza media, ukigandamiza vyombo vyetu vya habari, inamaanisha ile habari inayotokea nje ni ile wewe katika chama tawala unataka itoke. Unapata wale ambao katika upinzani hawapati ile inaitwa equitable airtime, ndio wauze sera zao kwa Wakenya. Then hapo unapata playing field haikui sawa na watu hapo ndo wanarudi nyuma. Hizo vitu vyote lazima ziangaliwe pamoja, ndio tusilaumu vyama vya upinzani sana. Lazima tuangalie uchaguzi kutoka A mpaka Z, mwanzo mpaka mwisho wa hii mambo, si kuchukua nukta nukta moja moja alafu kusema lazima vyama viungane.
Naam. Naam, ndugu Kubenea, labda maoni yako kuhusiana na hili swala la vyama vya upinzani wakati mwingine vinaamua vinafanya mambo hadi vinashinda serikali, kwa mfano kama ilivyokuwa kule Malawi majuzi na vile vile Liberia hapo nyuma kidogo. Unafikiriaje kuhusu swala hilo?
Kwanza nakubaliana naye kwamba ni muhimu sana vyama vya upinzani kuungana na kusimamisha mgombea mmoja kwa kila nafasi kama ya urais, ubunge na udiwani. Halo? Halo?
Endelea.
Halo? Yeah. Nasema kwanza nakubaliana naye kwamba ni muhimu kabisa vyama vya upinzani kushirikiana katika kupambana na serikali iliyopo madarakani, chama kilichopo madarakani.
Endelea, endelea.
Lakini ni kweli kwamba mimi kwa maoni yangu, hivi vyama vilivyoshiriki ukombozi wa nchi zetu hizi, vyama vya ukombozi, kama vyama hivi havijaondoka madarakani, havijaangushwa madarakani, demokrasia haiwezi kupatikana katika Afrika. Kwa sababu hivi sio vyama vya siasa, ni vyama dola. Ni lazima vinafanya kazi kwa mfumo wa kutegemea polisi, kwa mfumo wa kutegemea usalama wa taifa, kwa mfumo wa kutegemea jeshi. Sasa kama vyama hivi havijaondoka madarakani, hamwezi kupata demokrasia. Angalia kwa mfano hapo Kenya, kabla ya KANU kuanguka hali ilikuwaje? Na huwezi kuangusha vyama vya upinzani vya chama tawala kama chama tawala chenyewe hamjaweza kukipasua katikati, kwamba baadhi ya viongozi mashuhuri waliopo katika chama kilichopo Ikulu waweze kuondoka kwenda kwenye chama cha upinzani, waungane ili waweze kuondoa chama kilichopo madarakani. Mimi kwa maoni yangu, kama sio ukaidi wa mzee Moi kumng'ang'ania Rais Uhuru wakati ule mwaka 2002 ili aweze kugombea urais kupitia KANU, kina Mwai, kina Raila Odinga ambaye alikuwa katibu mkuu wakati ule wa KANU na kina George Saitoti na wengine wasingeweza kuondoka KANU, na kwa hivyo KANU ingeweza kubaki madarakani pengine katika uchaguzi ule. Lakini baada ya mzee Moi kumng'ang'ania Uhuru, wale wengine kuondoka, matokeo yake KANU ikafia pale na hali kabisa ya kisiasa ya Kenya imebadilika sana. Leo Kenya ina demokrasia hali ya juu. Amezungumza mwenzangu kwamba mkuu wa polisi wa Kenya, IGP kwa hapa Tanzania tunamuita Inspector General wa polisi, anateuliwa kwa uwazi. Hapa kwetu Cheo hicho anacho rais mkononi mwake. Akiona wewe umuungi mkono, wewe hakuhitaji, ana uwezo wa kukuondoa wakati wote na bila kuhojiwa na mtu yeyote na mamlaka yote. Mambo ambayo yanadumaza demokrasia, yanadumaza mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Nchi kama Malawi, nchi kama Zambia kwa mfano, alipoondoka Mzee Kaunda ni baada ya kazi kuungana na rais wa wakati ule aliyemuondoa Mzee Chiluba, aliyemuondoa Rais Kaunda. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanahitaji kwa kweli vyama vya upinzani bila kuungana ni ngumu sana kukiondoa chama kilichopo madarakani, kwa sababu kinatapakanya rasilimali zake, nguvu zake zilizonazo, na kinaondoa imani ya wananchi kwamba hivi vyama vipo kwa ajili ya maslahi yao, bali wao wananchi wanadhani au wanafikiri, na pengine ni sahihi, kwamba vyama hivi vinatanguliza mbele maslahi binafsi, mambo ya ruzuku, ya kugawana ruzuku na kupata wabunge wa viti maalum.
Naam, tutarudi kwa muda usiokuwa mrefu. Tunajadili suala hili la vyama vya upinzani Afrika. Katika studio za Nairobi tunaye ndugu Joseph Kioko, mchambuzi wa masuala ya siasa. Huko Tanzania tunaye mbunge Saed Kubenea, na huko Uganda kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa na mbunge Geoffrey Ekanya. Mimi ni Paul Nabiswa, tunachukua mapumziko kidogo alafu tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu.